Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, hii ni darasa ya nne ya Qasas an-Nabiyyin. Amama al-maliki, mbele ya mfalme, mbele ya mfalme. Kana fil madinati malikun kabirun jidda, kulikuwa kuna kwenye ule mji mfalme mkubwa sana. Wa dhalimun jiddan, alikuwa ni dhalimu sana huyo bwana. Wakana nasu, na walikuwa watu yasjuduna lilmalik, wakimsujudia mfalme. Wasamia almaliku, na akasikia mfalme, anna Ibrahima, kwamba Ibrahim yasjudu lillahi, anamsujudia Mwenyezi Mungu, wala yasjudu li ahadin, na hamsujudii yeyote. Faghadhiba almalik, wakakasirika mfalme. Watalaba Ibrahima, na akamtaka Ibrahimu, amleteni hapo, kwa nini afanya jeuri?
Tena. Mm.
Wajaa Ibrahimu, na akaja Ibrahim. Wakana Ibrahimu, na alikuwa Ibrahim la yakhafu ahadan, hamuogopi yeyote illa Allah, isipokuwa Allah. Qala almaliku, mjadala ukaanza, akasema mfalme, man rabbuka ya Ibrahim, ni nani mola wako wewe Ibrahim? Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, rabbi Allah, mola wangu mimi ni Allah. Qala almaliku, akasema mfalme, manillahu ya Ibrahim, huyo Allah ni nani wewe Ibrahim? Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, anamuelezea sifa zake sasa.
Ndio.
Mola Allah alladhi, ni yule ambaye yuhyi wa yumitu, anahoisha na kufisha. Qala almalik, akasema mfalme, ana uhyi wa umitu. Kama ndo hivyo, mimi ninaweza
Huo.
kuhoisha na kufisha.
Mm.
Wadaa almaliku, na akaitisha mfalme rajula, mtu, akamwita mtu, wapatala, kisha akamuua panga. Sasa Allah anapiga panga.
Ndio.
Wadaa rajulan akhar, na akamwita mtu mwingine, wataraka, wakamwacha. Sasa huyu nimemhoisha na huyu nimemfisha, huyu hujamfisha, huyu umemuua. Wakala, akasema uhi ana uhi wa umitu, mimi bwana pia nahoisha na ninafisha. Qataltu rajulan, nimemuua mtu, unawasipokuwa na akili. Wataraktu rajulan, na nimemwacha mtu.
Mwacha.
Wakana almaliku balidan jiddan, na huyu mfalme alikuwa ni mpumbavu sana, jinga.
Jinga sana.
Wakadhalika, na hivyo hivyo, kullu mushrik, kila mshirikina huwa ni mpumbavu, hata kama utamuona ni dokta na PhD vizuri, lakini akipita kwenye sanamu la Bikira Maria anapita pole pole, ananyata lisimsikie.
Ndio, ndio. Ndio.
Huyu sanamu ilitengenezwa na simenti hivi lisikusikie vipi sasa. Wa arada Ibrahim, na akataka Ibrahim an yafhama almalik, afahamu huyu mfalme, wa yafahama qaumu, na watu waelewe, wafahamu vile vile. Faqala Ibrahim, akasema Ibrahim lilmalik, kumwambia mfalme, sawa, ikiwa hilo umeliweza, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mwenyezi Mungu analileta jua kutoka mashariki, faati biha min almagharibi, wewe lilete kutoka magharibi. Hapo bwana fanya hivyo. Fatahayyara almalik, akatahayari mfalme, wasakata, na akakaa kimya.
Ndio.
Wa khajila almalik, naka akasikia vibaya, akasikia haya.
Mm.
Wama wajada jawaba, na hakupata jawabu. Da'watul alwalidi, dawa ya mzazi wake. Wa arada Ibrahimu, na akataka Ibrahimu an yad'u walidahu aidan, kumlingania baba yake vile vile. Faqala lahu, akamwambia, ya abati, ewe baba yangu kipenzi, lima taabudu, ni kwa sababu gani unaabudu ma la yasma'u, vitu ambavyo havisikii, wala yubsiru, na wala havioni. Walima taabudu, na ni kwa nini unaabudu ma la yanfa'u, kitu ambacho hakina manufaa, hakileti manufaa, wala yadhuru, na wala hakileti madhara. Sababu usipoabudu sanamu sio kwamba utadhurika.
Mm.
Ya abati, ewe baba yangu, la taabudi shaitana, usimwabudu shetani. Ya abati, ewe baba yangu, ubudir rahmana, muabudu mwingi wa rehma.
Watu wao.
Waghadhiba Walidu Ibrahima, na akakasirika sasa baba yake Ibrahim. Wakala, na akasema ana adribuka, mimi nitakupiga. Akasema ana adribuka, mimi nitakupiga bwana. Fatrukni, niache, wala takul shay'an, na usiseme chochote, achana na mambo yangu kabisa. Wakana Ibrahimu halima, na alikuwa Ibrahimu ni mpole mwerevu. Faqala liwalidihi, akamwambia baba yake, salamun alayka, amani iwe juu yako, amani bwana iwe na wewe. Faqala lahu, akamwambia baba yake, ana adhhabu min huna, mimi naondoka hapa, wa ad'u rabbi, na naenda kumwomba Mola wangu huko. Wataasafa Ibrahimu, na akasikitika Ibrahim jiddan sana. Warada an yadhhaba ila baladin akhar, na akataka kwenda kwenye mji mwingine. Wayaabudu rabbahu, akamwabudu Mola wake huko. Wayad'u an-nasa, akawalingania watu ila Allahi, akawalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Na tuishie hapa, alhamdulillah.
Tuishie hapa.